Role of a surveyor in a land dispute. Majina ni Njogu Surveyor. Sasa role moja ya surveyor kwa land dispute ni yeye you establish the property line. Ya inamaanisha anatambulisha kwenye mipaka iko. Sasa kutoka hapo, the other thing that surveyor anafanyanga wakati kuna land dispute, surveyor yu kujanga anafanya kitu inaitwa accurate measurement. So kama survey plan inasema 15.6 meters, yes, surveyor atakuja confirm that exactly imekuwa 15.6 meters. Then another role ya surveyor kwa ground, kwa dispute, yu kujanga kuinterpret the survey data. Sasa kuna land records, kuna hii register index map na kuna ground. Sasa hapo kuna skill yenye hutumika ili ujue measurement yenye iko kwa map pande moja na ground kama zinaambatana. So hiyo inamaanisha either ile register index map yenye ni ya blueprint ama survey plan, surveyor ana interpret hiyo data kwa ground vyenye iko. Again tujue wakati na land dispute, ile report surveyors yupeana ndiyo yutumikanga kama evidence kwa legal proceedings za koti, kwa sababu surveyor wako akiandika surveyors report ataweza kueleza that hii shamba ilikuwa eka 2 na kwa hii eka 2 0.022 hectares ndio imeibiwa na imeencroachiwa na huyu neighbor, na huyu neighbor anaonyeshana kwenye mpaka inafaa kuwa. Ataonyesha vizuri tena, atai make surveyor's report yake ikuwe spacious such that iko na picha kwa ground, iko na coordinates na itaeleza vizuri. Then recommendation yake ndio most likely the wenye wanaamua ile kesi ndio wanaamuanga ku make decision, kwa sababu judge hakujangi kwa ground, so yeye yufuata vile surveyor ali recommend. Tumepatana? So kama uko na dispute yako ya shamba, it's upon you get your surveyor. Wakati una land dispute, kama venye tunasemanga kotini, you don't need a require lawyer. Hakuna sheria yenye huwa inasema that kotini unahitaji wakili wako, lakini ukiwa na land, so lakini kwa ground si ufanye hivi, you hire wakili ili pale koti usiende uchanganywe na procedure ama uchanganywe na kizungu ama na sheria, ukute umefungwa ama umelose kesi yako. The same same surveyor, wakati una the land dispute yako unahitaji to hire your private surveyor. So kwa ground atakuja na ataconfirm hizo vitu, so that kwa ground ikiwa 15.6 meter, 15.6, surveyor wako na confirm iko 15.6. Ile ingine akisema ati kuna azimuth ya 90 degrees, alafu sijui tunaenda south na 87 degrees east, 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 surveyor wako na confirm that hiyo maneno inafanywa hivyo. So ukiwa na land dispute, hire your private surveyor. Mwenye ata make decision ya hiyo dispute ni a district surveyor, district surveyor ama county surveyor, lakini surveyor wako ni wa kuconfirm that maneno yako inaambatana, so that after, at the end of it utaambia surveyor wako produce report, na pale sasa kotini itawaka. Kama mlikuwa kotini ama mlikuwa in a dispute, your surveyor's report, because tumesema surveyor's report ina act kama evidence ambayo kotini huwa inatumiwa kwa legal proceedings. So majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yoyote ya civic education yenye nimefunza, I charge a consultation fee ili you appreciate the expertise na the time that I take to get this information, na pia ile school fees nililipa so that I get to this place. Again, wenye wananipigia alafu wananiambia, "Njogu, nakuuliza tu kaswali kamoja ili ubarikiwe na Yesu," that's an insult to a profession. Na always ukipiga simu ama kama unaenda ofisi yake ama kama unamuita kuja into your location, kumbuka lazima usettle consultation fee yake. Thank you.